Hawa watu hawajui football, hawajui mpira kabisa. Tumewaambia kwanza hili swali nisilijibu. Nikijibu hili swali maana yake nyinyi mtaacha yote niliyoongea, mtapandisha hili. Kwa hiyo ni swali lingine, nashukuru kwa swali lako.
Hamna Ali kujibu.
Tuchat dada, tuchat. Swali lingine
Pata moja kwa Wydad sawa na tatu. Piga mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunachomuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi tunaamini tuko mguu mmoja nusu fainali, na Jumapili tunakwenda kupambana kuipeleka hii timu kwenye hatua ya nusu fainali mazima kabisa. Itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki hatua ya nusu fainali ya CAF. Na waandishi, sijui kitu tena wamenikumbusha, sijui kitu imekuwaje siku hizi. Yaani nyie mnabishana na Yanga. Yaani nyie mnabishana mnataka muizodoe Yanga, yaani mnabishana na Yanga. Tunasema si timu ya kwanza, mnabishana sasa. Ndugu zanguni, mwenye rekodi za performance manini si CAF mwenye mashindano, si mwenye rekodi zake. Haya, CAF kasema timu gani Tanzania imecheza nusu finali? Kasema timu gani? Hakuna. Yaani sisi na Madunduka ndio tunasaka nafasi ya kwanza, yaani huyo ndio mwenye mashindano. Sasa wewe shekhe unatoa mfano mashindano 60 kweusi huko, bingwa anapewa tende na maziwa, shekhe nende mkagawane huko. Kama mashindano ya CAF wapi? Mtu atoke hadharani bwana, alete mfano kwa reference ya CAF. So lete mfano kwa reference ya vitabu vyako ulivyokuwa unaandika zamani. Havina hata wewe toa mfano kwa CAF. CAF website zao wameandika website zao, CAF wana website. Ulizeni bwana CAF Tanzania timu gani ilicheza nusu finali CAF? Watawaambia hakuna. Sisi Yanga tunakwenda kusaka rekodi kuwa wa kwanza. Sasa nyinyi mnabishana sasa. Naona maandiko ni mengi. Hey. Hakuna hata mmoja anatoa fact. Tumecheza mwaka 74. CAF wanajua hiyo. Haya, wewe ulicheza kama pengine ulikuwa mjadala amejua mtandao wa kijamii, mjadala imeibuka umesema.
Yes.
Hawa watu hawajui football. Hawajui mpira kabisa. Tumewambia kwanza hili swali nisilijibu. Nikijibu hili swali maana yake nyinyi mtaacha yote niliyoongea, mtapandisha hili. Kwa hiyo hili swali, je, nashukuru kwa swali lako.
Hamna Ali kujibu.
Tuchat dada, tuchat.
Jamani.
Swali lingine, maana nikilijibu hilo ndio itakuwa msingi wa press conference ya leo. Mtasahau kibunda tulichopewa, mtasahau kivumbi na jasho hapa, mtasahau kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, tulirizee.
Mada kuu mtandaoni Ali.
Mada kuu mtandaoni ni yaumul Juma na Jumapili. Hakuna mada nyingine zaidi ya hiyo. Yaani mtandaoni sasa hivi story kubwa ni mechi ya Ijumaa na Jumapili. Tanzania Jumapili kuna mchezo mkubwa hapo, ndio watu wanaojadili kivumbi na jasho. Hakuna mada nyingine kubwa zaidi ya hiyo mtandaoni sasa hivi. Swali lingine kama lipo tumalize. Karibu. Karibu. Mchungaji, sadaka tume kwa namba hii. Mimi nakwambia ni malaika Gabrieli. Wewe unasema hadi mbinguni unafahamika wewe. Gabrieli nipo hapa. Namba hii upokee kakata. Shenzi kabisa. Mimi Gabrieli malaika hapa. Unapokea kwa mwamala huu kakata. Huyu vipi mchungaji anakimbia malaika?
Kakimbia wakati mbinguni anajulikana.
Mchungaji amekimbia malaika huko mchungaji huyu.
Bila hivyo
Naombeni ulinzi.
kubaliana wapishi ndani mwili mara.